Mchezaji mmoja wa Pamba lakini tayari amekwisha nyanyuka. Mwamuzi anasema mpira uendelee kuchezwa. Eric Johora yule anausindikiza ule mpira kwa uzuri kabisa kwa Johora Eric. Ile mpira moja mrefu huko, rosho ule mpira katika hatari Vincent, ni Christopher Tibandeke. Huyu Christopher Tibandeke alikuwepo Geita, alikuwepo TRA msimu ulioisha, lakini kwa sasa anawatumikia Geita Gold. Hassan Kibairo Jafari ondoka na mpira sasa, Pamba gusa ule mpira kwa uzuri sana kwa haya Mali iko nao tena kwa Deogratias Judika Mafie, anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Hassan Kibairo, Mali bado wako nayo. Geita bwana, moja kati ya kitu ambacho wanafurahia zaidi ni kwa sababu ndo timu ambayo kimsingi imefanikiwa kuwa na uwanja wake wa mpira wa miguu, na uwanja huu leo ulizinduliwa na Young Africans. Yanga waliuzindua kwa ajili ya kufanya mazoezi tu. Lakini mechi yenyewe ya kirafiki ndio ikapangwa katika siku ya leo. Kwa hiyo wanetu bwana walichemka Yanga kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza mechi ya kirafiki katika siku ya leo. Musa anasema mpira uendelee kuchezwa. Kipindi hiki cha pili anasema ni moja kati ya kipindi kigumu zaidi ambacho moja kwa moja kila timu inahitaji zaidi kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Wanasema kandanda iendelee. Anaambiwa kandanda iweze kuendelea. Umerika mpira moja kwa moja liko upande wa Pamba Jiji wa Geita Gold. Anajaribu kusukuma ule mpira kwa uzuri sana kwa nambia Joel hapa mashariki mwa uwanja. Boli bado linatembea tena kwa Martin Kigi. Anajaribu kucheza mpira nyuma kabisa kwa Christopher Tibandeke, anaacha kwa mlinda mlango wake tena kwa Frankie Faustin. Aregeza cross juu juu kabisa kwa Frankie. Unagoka na kotose mpira ule. Bado mali na mabao. Ndosho mpira katika tari. Hii ukisikia undava undava ndio hii. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba baadaye majira saa 5 usiku tutaletea matangazo ya mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Ivory Coast. Aregeza kwa moja ndefu na kutoa mpira nje na kwenda nje. Aliunganisha moja kwa moja, lakini sivyo bahati imeshindikana. Isivyo bahati imeshindikana. Lucas kwenye YouTube anasema naomba takuja kulogwa mjini hapa. Unaitwa Mkapa Gweso anasema kama anasema amesoma vizuri zuoni vizuri, yani kama elimu kila bwana. Bwana. Balaa hiyo. Mnataka kutupiga albadili hapa. Unatoa Abduli Kapunga anasema da kweli. Haya sana sana my brother Abduli. Anaambiwa chezeni mpira. Unarudi mpira juu juu kabisa huko. Ndugu yangu bwana Abduli Kapungu. Long time sana eh? Lakini tuko pamoja. Unaitwa Edusa anasema hii ni ya wapi tena? Ya Mbagara Chalambe. Unatamba vizuri mpira kwa uzuri sana kwa Bari wako nao sasa Pamba anajaribu kuwahi ule mpira kile anachelewa. Rusha ule mpira katika tari mlinda mlango wa Geita Gold Frankie Faustini. Alisha mpira kwa uzuri sana kwa haya nafasi kwa upande wa Geita. Mwamuzi anasema kazi ni kwenu. Unaingiza mpira kwa uzuri sana umevuta Obrey Chola Chirwa. Anaondosha ule mpira katika tari bado na kato lakini anapoteza mali. Obrey Chirwa ni muhenga kweli. Amecheza ile Yanga akampa tena ile Yanga. Akatoka hapo akaenda Azam FC. Lakini mpaka sasa mwanetu Obrey Chola Chirwa ana miaka 28 tu. Usiulize kwa nini. Unaitwa Ndikisa anasema uko vizuri mtangazaji, hongera. Na mimi Ndikisa Kamanwa wa Mwanza, Nyamuhomango. Hai bwana, sawa, shukrani sana. Kandanda inaendelea tena mashariki mwa uwanja, mpira wako nao sasa Pamba unakata mpira kwa uzuri sana kwa dosha mpira katika tano na ukimbilia tena Geita. Anaambiwa twende Abdallah Yasir Kurandana. Anajaribu kuzunguka na mpira tena kwa Abdallah, anajaribu kumtafuta kwa uzuri sana kwa Martin Kigi. Anabambatiza mpira, mwamuzi anasema chezeni. Anajaribu kusogeza kwanza, anapoteza mpira ule. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Alikwenda kuchezwa mchezo ambao si wa kiungwana. Jezi nambari 20 mgongoni Shafani Siwa. Mwamuzi anasema Shafani Siwa ulichezewa madhambi. Na hivyo moja kwa moja wanufaika wanapaswa kuwa Wanufaika moja kwa moja wanapaswa kuwa.